Jamani, kajifanya naenda Dodoma, lakini amejikongoja. Anataka kuja kudanganyisha watu tuonekane kama sisi wana harakati tunatoa taarifa za uongo. Wewe kinyago, shetani, umejikongoja, umejikongoja. Na ngojeni niwaambie, nina habari nyingi za kufa mtu. Kajikongoja, ndugu zanguni, msidanganyike na kinyago cha Polepole ameenda Dodoma. Katoka kwenye madilipo. Katoka kwenye madilipo kwa sababu huyo dada kuuawa, kama mnavyojua, kuuawa ni tarehe waliopanga auliwe. Na yeye Samia alikuwa anaumwa, na sio kwamba anaumwa mpaka hapo alipo. Kwa hiyo kajikongoja kwenda Dodoma kiaina tu kwenda kumabisha mwenzake kama kafa, na kati ni marehemu mtarajiwa. Ninakuja wapenzi wangu, ninakuja, nina mambo.
Kabla sija kuacha ndugu mtazamaji, nataka nikupitishe kidogo kwenye muonekano mpya na afya ya mama. Kama uko makini, basi ukimwangalia mama ni wazi kabisa yupo hoi na inaonekana bado hayupo sawa kabisa. Ila anachofanya ni kujitahidi kuvunja huu uvumi tu na kuwahakikishia Watanzania kuwa yupo hai. Tusikate tamaa, bado Mungu yu upande wetu. Hebu angalia clip yake, then utanipa majibu wewe mwenyewe kwenye maoni kwamba ni kweli Samia ni mzima kama anavyotuigizia au la.
Ni vigumu kupata maneno ya maelezo katika msiba mzito kama huu wa mtu aliyegusa maisha ya wengi kama ilivyoelezwa hapa. Naomba mniruhusu nami niungane na wengine kuwashukuru watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kushughulikia msiba na kumstiri ndugu yetu huyu. Shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa dini kwa maombi na misa tangu kutokea kwa msiba huu hadi hapa tunapomuaga. Ndugu zangu, katika maisha ninayoyafahamu ya marehemu Jenista Mhagama, sitosita kusema alikuwa kiongozi jasiri na mlezi wa wengi ndani ya bunge na ndani ya serikali, aliyejitoa kwa dhati kuwatumikia wananchi wa jimboni kwake, lakini pia na taifa kwa ujumla. Katika maisha yake ya utumishi alisimama imara kutetea haki, maendeleo na ustawi wa watu aliowaongoza. Alikuwa nguzo ya matumaini kwa wanawake na vijana na mfano wa uongozi uliotawaliwa na nidhamu, uadilifu na hofu ya Mungu. Nashukuru Mungu leo ndani ya kanisa hili nimepata kuyajua vizuri sana maisha yake ya kiroho, ya kidini. Nashukuru sana. Nilikuwa namfahamu kwa maisha yake ndani ya serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Jenista alikuwa ni mwalimu kwa taaluma na mwalimu katika uongozi. Alitumia kipawa chake cha ualimu kulea na kusimamia mawaziri akiwa mnadhimu au chief whip, katibu wa kamati ya bunge ya wabunge wa CCM au party caucus na mwenyekiti wa bunge. Wabunge na mawaziri walimheshimu na yeye alijiheshimisha. Katika nafasi zake hizo ametoa mchango mkubwa sana katika chama, bunge na baraza la mawaziri. Yeye ndiyo mtu pekee katika historia ya nchi yetu aliyewahi kuvaa kofia mbili za katibu wa kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi na mnadhimu wa serikali bungeni, na kofia hizo zilimtosha na kumwenea sawasawa.
Dah, haise. Kweli, ndo maana wanasemanga watu wabaya hawafangi mapema. Mimi sina la ziada. Tukutane kwenye comments na comments za 50 za mwanzo nita reply zote. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kuiona channel hii. Asante na tukutane kwenye video ijayo.